Nashukuru tupo kwenye kipindi ambacho ni kipindi cha mpito hasa kwa klabu ya Simba, lakini ni kipindi cha sintofahamu kwa klabu ya Young Africans kwa sababu bado baadhi ya wadau wa soka hawaamini au hawaoni kama kile kinachofanywa na Roman Folz kwenye kikosi cha Young Africans ni kile ambacho wana Young Africans wengi wangetaraji au wangetamani kukiona kwenye kikosi chao. Roman Folz ni kocha mpya kwenye kikosi cha Young Africans na inawezekana Young Africans ndio timu yake ya kwanza akihudumu kama kocha mkuu. Kwa ni sehemu ambayo ana introduce falsafa zake na ataenda kuziimplement hapo. Ni ngumu sana kumhukumu kwa sababu hatufahamu uchezaji wa falsafa yake, yani falsafa yake inatumika vipi.
Lakini si ushamuona?
Tumemwona kwenye michezo michache sana, michezo ambayo haitoshi kumhukumu. Unajua ni pre-season tu imeisha tarehe 12 walipocheza wiki ya Mwananchi, ndio wamemaliza pre-season. Baada ya hapo akawa wameingia kwenye mashindano. Kwa hiyo kuna vile viashiria vi element vya pre-season bado viko kwa wachezaji, miili haijafunguka, falsafa za mwalimu hazijakaa kama ambavyo zinapaswa kukaa kwa namna ambavyo wana Young Africans wanahitaji. Kwa bado kuna kipindi ambacho Young Africans wanapaswa kusubiri kuangalia ni namna gani timu yao inaweza ikaevolve kutokana na zile falsafa za Roman Folz. Kwa hiyo wanapaswa kuwa watulivu. Ni haraka sana na ni mapema mno kuanza kudemand Young Africans icheze as if Roman Folz yuko kwenye hii timu kwa takriban msimu mzima. Kadri muda unavyozidi kwenda ndivyo ambavyo timu itakavyokuwa inabadilika na itaanza kucheza kwa namna ambavyo mashabiki na wadau wa mpira wanaitaka icheze. Mpaka Young Africans wanaenda kumrecruit, kumleta kwenye timu yao, wameshaona anaendana na falsafa zao za kiuchezaji. Kitu kizuri zaidi tumemuona au tunamfahamu Engineer Hersi ni muumini wa soka la aina gani. Kwa anapofanya recruitment ya mwalimu ataleta kile ambacho tayari wana Yanga wamekizoea. Young Africans haikuwa inacheza mpira huu inaocheza sasa. Young Africans ilikuwa imezoea kucheza mpira mimi nauita wa mafungu. Yaani wewe utakaa pale, mwingine atakaa pale, zinapigwa pasi ndefu. Ndio uchezaji wa Young Africans. Walikuwa wanatumia sana wings. Lakini baada ya kuingia kwa Engineer Hersi ndani ya kikosi cha Young Africans kama kiongozi, alitransform aina ya uchezaji ya Young Africans na kufanya sasa Yanga wanacheza ile total football ambao wanahitaji kupossess kwa kiwango kikubwa. Kwa hiyo naamini amemleta kocha ambaye atapita kwenye mbinu au kwenye falsafa alizozi-implement Nasreddine Nabi, akaja Gamondi, akaja Ramovic, akaja Miloud na sasa yupo Folz. Naamini wote watakuwa wanapita kwenye mstari ule ule ambao kinachofanya kazi ni falsafa, imani na matashi ya Engineer Hersi ambaye anatamani kuona Young Africans ikicheza mpira mzuri. Wakati anaitwa Nasreddine Nabi, watu walisema kwa nini ameletwa mwalimu ambaye anafundisha soka tofauti na falsafa za Yanga, kwa sababu Yanga ni timu ambayo inatumia mawinga na wanacheza mpira wa speed. Lakini kwa sababu Engineer Hersi kuna vitu alivyokuwa anahitaji kuviona, na aliwahi kusema kwamba anatamani kuiona Young Africans inapokuwa inacheza, yeye yuko jukwani amekaa na kahawa anakunywa anaangalia. Ni aina fulani ya mpira wa starehe ambao kama mtacheza mpira wa kukimbizana, hiyo starehe haiwezi kuonekana. Kwa hiyo naamini kwenye hichi ambacho Engineer Hersi anaamini ndiko hapo hapo na Roman Folz anapopita. Kwa hiyo ni issue ya kumpa muda.
Sawa, tuangalie sasa kiufundi. Roman Folz ni bora katika upande gani? Ukianza kwenye kutengeneza kwake mashambulizi, timu inavyo flow kuanzia kwa Djigui Diarra mpaka mbele kwa washambuliaji, ni kocha wa aina gani?
Roman Folz ni ngumu sana kusema ni kocha wa aina gani kwa sababu yuko bado kwenye ujenzi wa timu. Ukiangalia the way ambavyo timu inavyocheza, mwalimu yeyote yule mpya kwenye timu yoyote ile huwa cha kwanza anahakikisha timu yake hairuhusu magoli ya kufungwa, kitu ambacho tumekiona kwenye michezo takriban minne. Young Africans imefungwa goli moja na la kujifunga wao wenyewe, mchezo wa kirafiki dhidi ya Rayon Sports. Wamekuja kucheza na Bandari hawajaruhusu bao. Wamecheza dhidi ya Simba Sports Club hawajaruhusu bao. Wamecheza dhidi ya Wiliete Benguela Hawajaruhusu bao. Kwa hiyo unaweza ukaona bado yuko kwenye sehemu sahihi, yuko kwenye phase ya kwanza ya kujenga ukuta wa timu. Timu inajengwa kuanzia nyuma, huku ndiko ambako build up inakuanzia. So build up itaanzia kwenye sehemu ambayo kuna uimara. Kwa hiyo tumeshaona Young Africans tayari wako imara kwenye safu ya ulinzi. So tutaenda kwenye eneo la midfielders. Ndio maana watu wengi walikuwa wanataraji wangemuona Balla Conte, lakini kwenye hilo eneo bado execution yake inaendelea. Itakapofikia hatua sasa ile anachokiofa Andambwile hakitoshi kutokana na kile Roman Folz anachokihitaji, atakapokuwa amefika kwenye phase ya kuandaa safu ya kiungo, ndipo atakapomuintroduce mtu mwingine ambaye bila shaka atakuwa ni Moussa Balla Conte, kama atakuwa na kile ambacho Roman Folz anakihitaji. Akishatoka hapo ndio tutakuja tutaangalia sasa safu ya ushambuliaji inashambulia vipi. Ujenzi wa mashambulizi unaanzia kwa golikipa. Hatuna shida na Djigui Diarra. Safu ya ulinzi iko vile vile. So hata kwenye eneo la experience wachezaji wa Yanga wanajua namna gani wanavyojenga mashambulizi. So ni issue ya transition. Ataingia kwenye safu ya kiungo, hapa ndiko ambako timu inatengeneza mashambulizi. Tutajua ni nani na nani watabebeshwa hayo majukumu. Ingawa wanafahamika, lakini mwalimu atawahitaji sasa wajenge mashambulizi kwa kutumia aina gani ya uchezaji. Iwe kuna uharaka au kuwe kuna utaratibu wenye ubunifu ndani yake. Hivi vyote atakuja kuvintroduce kwenye kikosi cha Young Africans. Kwa hiyo kwa sababu ni timu ambayo inajengwa kwa nyakati, ameshajiimarisha kwenye safu ya ulinzi, anajitafuta kwenye safu ya kiungo, then atamaliza kwenye safu ya ushambuliaji. Naamini kwa aina ya wachezaji wa Young Africans waliopo kwenye kikosi cha Young Africans, 4, 5, 6 zitakuwepo msimu huu kulingana na aina na ubora wa wachezaji wa Young Africans wanaunda safu ya ushambuliaji.
Unaiona Yanga kwenye ikifanya vizuri katika mashindano ya kimataifa msimu huu kwa jinsi walivyoanza, kwa jinsi kocha alivyo na wachezaji kwa ujumla?
Cha kwanza ukiangalia ukubwa wa Young Africans kwenye mashindano yalivyo sasa hivi, jina lake Young Africans na aina ya timu ambazo Young Africans wamepangiwa nazo, sina hofu kwenye hicho kitu. Naamini Young Africans watafanya vizuri na wataingia kwenye eneo la group stages. Hapa ndipo ambapo tutaenda kuiona ile test halisi ya ugumu wa mashindano, na hapa ndipo ambapo tutaanza sasa kugawanyika na kukubaliana kwamba Roman Folz anatosha au hatoshi kuwa kocha wa Young Africans. Lakini hapa kwenye preliminary stages hakuna shida.
Sawa, mimi nashukuru.